Mafuriko ni moja ya janga ambalo Kenya hushuhudia mara kwa mara na athari zake huwafikia wengi. Tayari mwezi wa Oktoba umewadia na shughuli katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia zinaendelea kama kawaida. Huu ndio mwezi ambao idara ya utabiri wa hali ya anga inasema kuwa mvua ya El Nino itanyesha. Budalangi ni mojawapo wa maeneo ambayo huathiriwa pakubwa na mvua ya masika. Hii lakini sio kusema kuwa wakazi hapa, hasa wanaokaa kando ya mto Nzoia, hawana hofu na mvua hiyo ambayo huleta madhara mengi yakiwemo mauti na uharibifu wa mali.
Tumesikia kwamba mafuriko yako, ingalau bado tujahama, kwa sababu bado tujaonyesha mahali ambapo tunaweza kwenda.
Katika eneo la Sio, kila boma lina historia na mafuriko, kwani kila boma humu limeathirika na mafuriko.
Vitu zetu ziliharibika shambani, mifugo yetu, ng'ombe, mbuzi, kuku walikuwa wanaenda tu na maji na tunaona. Sasa tulikuwa tunajiokoa tu sisi maisha wenyewe, lakini mali zetu ziliharibika sana, ambapo saa hii tunaomba tusiweze kupata madhara kama hayo.
Sasa kwa vile tumesikia serikali ikitutangazia kwamba huenda tukawa na mvua ya El Nino, hiyo mvua ya El Nino kusema kweli, vile tunavyoisikia inakuja na tushawahi wengine kushuhudia, ni mvua ambayo tunaomba Mungu sana inaweza ipitie mbali, kwa sababu ni mvua ambayo sisi hatuwezi kuepukana nayo.
Serikali ya kaunti ya Busia hata hivyo imesema imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wakazi wa eneo hili hawaathiriki na mvua hiyo ya El Nino.
The county government, in its own right, has decided that we need to prepare, and the key ministries have since prepared what we call the El Nino contingency plans, complete with budgets. And we decided that we need to innovatively see how we can make use of the available resources in anticipation of the El Nino.
Kaunti hiyo inasema kuwa imebuni kamati tofauti tofauti kukabiliana na El Nino ambayo inatarajiwa kuathiri sekta tofauti, hasa elimu na kilimo.
The Department of Agriculture has got lined up mitigatory activities, among them prepositioning of vaccines, for instance, for in anticipation of East Coast fever and other diseases. Health, of course, we need a number of health medical supplies. For education, in anticipation that some schools will be used as camps for the displaced. So we need to prepare the necessary amenities. And also some schools, if affected, they may not be able to take the examinations at their ordinary schools. So we are making arrangements on where exams can be taken as alternative grounds, among others.
Hata hivyo, kwa wale wanaoishi katika kingo za mto Nzoia, wanadai hawajaona juhudi zozote za kuwakinga dhidi ya madhara ya mvua hiyo.
Tunasikia tu wakisema wanaweka mikakati, kuna sehemu zingine pesa zimepatikana, lakini hapa tunasikia tu. Sasa hatujui wamengoja hiyo siku ama.
Mheshimiwa yuko kama kule port ama kwa division kule Budalangi ama kama kule Ambara ambako mheshimiwa wetu Jamongo yuko, hatujui kama tunaenda wapi. Ingekuwa vizuri kama serikali ingetusaidia tuambia kwamba tuhame, imetuonyesha kwamba tunaenda mahali fulani.
Kulingana nao, kaunti ya Busia yafaa kuchukua hatua kwa haraka, wakitaka maafisa wa kaunti kuwauliza wao jinsi ya kukabiliana na mafuriko.
Ni vyema tungeletewa boti nyingi kuwa karibu hapa ya kuweza kusaidia watu, kwa sababu kama vile mara ya kwanza tulivyoona magari yaliweza kushindwa kubeba watu kwa sababu yalikuwa machache na watu ni wengi, na vitu vya kuweza kubeba kusaidia watu kubeba vitu vilikuwa vingi, kwa sababu unajua kwamba mtu akihama anajua kama anahama na vitu vyake vyote, kuna mali zake kama mifugo na kadhalika. Kwa hivyo magari yalikuwa machache ambayo kuweza kubeba vitu. Kwa hivyo kama ingesaidiwa vizuri, tungekuwa na vitu kama boats ambazo zingeweza kusaidia watu pamoja na gari ambazo zingeweza kusaidia watu.
Sasa serikali jinsi inavyoeleza tujipange, au ndio wanafaa waweze kutupanga, sababu hatuwezi toka hapa tuende tuishi kama tuseme Kakamega, tutaenda kuishi wapi?
Kwa sasa ombi la wakazi hawa ni kwamba mvua ya El Nino haitanyesha, kwani wanafahamu athari za mafuriko, hali ambayo hawangetaka kujipata tena. Doreen Katwai, QTV.